Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tunawashukuru wote ambao waliohusika katika zoezi ambao tulitangaza na tukasema kuna huyu dada yetu ambaye alikuwa na mtihani, na wale ambao wamerespond Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Kwa nia waliotoa nayo Mwenyezi Mungu awazidishie. Yule ambaye ni mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe shifa. Waislamu tumeshukuru sana kwa sababu zoezi tulipotangaza jana ndio imekamilika, na ilipokamilika tukasema leo tumpatie amana yake kama imekamilika. Jana ndio tulipata mtu ambaye dada yetu akatukamilishia iliyokuwa imebaki. Alhamdulillah, tumeshukuru. So tulikuwa tumeomba ombi la shilingi 50,000 na tumepata hiyo hiyo 50,000 tuko nazo hapa. Atakabidhiwa mama hiyo shilingi 50,000 ili aweze kufanya shughuli alizokuwa amepangia kufanya mambo ya biashara kidogo, angalau hawa watoto waweze kupata riziki na waweze kusoma vizuri, kwa sababu wao wanakuja madrasa, wanaenda shule ya kawaida na nini, waweze kufanya mambo yao vizuri namna tulivyokuwa tumewaeleza. So nadhani Hassan unaweza ukampa mama hizo hela ni 50,000, ataconfirm pia baada, ataconfirm kama zimefika, hesabu vizuri kama zimefika 50, kwa sababu ndio ilikuwa lengo na makusudi. Na dadetu itabidi angalau na wewe utie bidii, ujaribu vizuri kuvitumia vizuri na kuweza kufanya hiyo biashara ambayo ulikuwa unakusudia, na Allah atatia baraka ndani ya hiyo biashara. So imamu, inshallah na wewe mawili matatu na kuwashukuru waliohusika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum lanazidannakum. Tukishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuzidishia. Na kushukuru neema za Mwenyezi Mungu kuna kushukuriwa aina mbili. Kuna kushukuru neema za Mwenyezi Mungu kwa mdomo tu kusema alhamdulillah, na kuna kushukuru neema za Mwenyezi Mungu kivitendo. Hasa hao wenzetu ambao wameweza kusaidia ndugu yetu, dada yetu na familia yake ambao walikuwa na shida, wameshukuru neema za Mwenyezi Mungu kivitendo. Maana mali inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametupatia tu kupitia mapitio mikononi mwetu ili atupatie mitihani. Angalie, je, ikiwa mmoja wetu atapata mitihani, tutashukuru neema za Mwenyezi Mungu kwa kumsaidia? Kwa kumaanisha hao ambao wameweza kusaidia dada yetu wameshukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kivitendo, kwa wamepatia nguvu dada yetu kushikamana na Uislamu na pia kujimudu kimaisha. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu unahitaji nguvu ya kiroho na nguvu ya kifedha. Maanake hata kama hali ilikuwa nayo asingeweza kulipa nyumba, asingeweza kulisha watoto, asingeweza kufua nguo. Alhamdulillah, sasa hivi mashallah watoto watasoma madrasa vizuri, mama mwenyewe atasoma madrasa vizuri. Kwa sababu gani? Tumempatia nguvu. Na pia ni katika kisimu, ni katika sehemu ndani ya Qur'an. Maana na Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja neno ilikuwa zaka. Zaka katika wale ambao wanastahili kupewa zaka ni mualafatu qulubuhum, wale ambao wanazoeza Uislamu. Kwa hiyo Muislamu, ile shilingi yako uliyoitoa umeamrishwa na Mwenyezi Mungu utoe ili tuwapatie mahaba katika Uislamu, tueneze dini yetu. Na kisha ulipotoa sadaka yako, kuna malaika maalumu aliyokuombea dua kulingana na hadithi Mtume anasema kwamba unapotoa sadaka Mwenyezi Mungu, malaika anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, kwamba Mwenyezi Mungu mupatie mwenye kutoa badala. Kwa tarajia kwamba katika biashara zako itakuwa maradufu. Kwa ndugu yangu Muislamu, tunatoa shukrani tena sana kwa kitendo hiki ambacho umetenda, na pia tunakuomba hawa madai wanapotoa mwito wa aina yoyote uwe pamoja na wao. Unapotoa kazi, unaposaidia mtu unakuwa umepatia nguvu katika Uislamu. Mfano, kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na Arabiyu, akamuomba, akampatia bonde la mbuzi. Baada ya kumpatia bonde la mbuzi, akarudi kwa watu wake kwamba jitu mi Muhammad, nimetoka kwa Muhammad, rehema na amani juu yake, anapeana wala haogopi ufakiri. Inasemekana yule Arabi ilikuwa ni sababu ya kusilimisha Ile jamii yake yote. Kwa hizi mali tunazozitoa jamani, tumetanguliza. Mwenyezi Mungu anasema ma tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote unachokitanguliza katika mambo ya khairi utakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Pia inakuwa ni sababu ya kuvutia kuonesha kwamba sisi wale ambao wanaosilimu tuko na wao kimali, tuko nao kiroho, kwa kujenga mahaba na Uislamu. Nashukuru sana. Hadithi ni nyingi na aya ni nyingi, siwezi maliza kwa wakati. Kwa billahi tawfiki. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri sitaongea mengi kwa sababu yale ningeongea waliotangulia Sheikh Salim na imamu wetu hapo ameshaongea, na tunashukuru on behalf of Salim Daawah Kenya. Tunashukuru sana wale ambao wamejitolea katika jambo hili. Ni jambo la heri, na tuliwaambia, na sisi kawaida yetu huwaga tukipatiwa amana tunahakikisha imefika pahali palipo, na tumefika. Sijui kama umeconfirm dada yetu eh?
Nimeconfirm.
Imetosha ngapi?
Ngapi?
50.
50. Kwa hivyo ile alikuwa ameitisha ndio hiyo na amepata. Kwa hivyo utumie vizuri. Watoto walikuwa wanasema vitu zingine za shule hawana, pia utawaangalilia uniform, kama anatumia moja basi unaweza muongezea moja. Nafikiri uniform hapa kijiji haiwezi kuwa ghali sana, so nafikiri utajipanga vizuri. Wewe ni mtu mzima, utajipanga vizuri, mi naona. So Allah afanyie sahali wale wote wametoa, Allah aongeze biashara zao, na wale hawakuweza kutoa pengine hawana, Allah pia awape pia waweze kutoa. Na pia sisi mtuombee dua sisi madai, unajua sisi madai pia tunapataka challenge nyingi sana. Mnatuombea dua, na sheke wetu pia ni mgonjwa, Sheke Ali muombee dua, hata mimi nikuwa mgonjwa, na sote mtuombee dua, mtuombeeni dua sote, na Waislamu wote ambaye wako wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifa na awaponyeshe, na kwa sababu daktari tunataka kwa daktari ni sababu, lakini daktari mkuu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye hata unaweza kwenda hata ukunywe dawa na ukoze hata kupona, lakini Allah yeye ndiyo daktari kamili. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Dada, sijui kama una neno ya kuambia Waislamu.
Alaikum salam. Nimeshukuru kwa wale wote wamenitolea. Nimefurahia sana. Asante.
Nadhani ndio hivyo inshallah. Amana tumefikisha 50,000. Alhamdulillah, tunamalizia basi inshallah.